Kumitende, kumitende.
Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo. Ni mapenzi ya Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba nchi wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Isaia, Isaia 5 mstari wake ni wa 14. Isaia 5 mstari wake ni wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kwa hiyo kuzimu, Mungu anaandika kwa neno lake, kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Maandiko anasema kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kuzimu kuna tamaa. Vile mwanamume ambaye ana Kristo ndani yake anatamani mwanamke, vile mbwa anatamani mbwa mwingine, mbwa kiume venye anatamani mbwa kike, mbwa venye anatamani mfupa. Wewe wacheka. Hayo ni asili. Mungu anasema kuzimu iko hivyo. Kuzimu ni kama, kuzimu kunafananishwa na kama mbwa. Mbwa ambaye anatamani mbwa mwingine. Mungu anasema kuzimu. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa. Tamaa. Kuzimu kumeongeza tamaa. Kuzimu kuna mtamani nani? Nani anaingia kuzimu? Watu waovu wanaingia kuzimu, walevi wanaingia kuzimu, wazinzi wanaingia kuzimu, watu ambao sio waaminifu katika ndoa zao wanaingia kuzimu, washerati wanaingia kuzimu. Maandiko yanasema kuzimu kuna tamani mtu muovu. Kuzimu. Ona we nani we? Ona fikiri unakula mgoka hapa, unatukana wazazi, unatukana unaishi maisha machafu, alafu unafikiria iko hivyo, iko hivyo. Chini kuzimu kuna kutamani. Kuzimu kunasema huyu mtu ataondoka saa ngapi? Tumpokee. Kuzimu kumeongeza kinywa chake. Kinywa kuzimu inafananishwa na mdomo. Kuzimu kunafananishwa na mdomo, imepanua kinywa chake tayari kukumeza. Inafaa ufikirie sana. Kila wakati unalewa, kila wakati unaishi maisha machafu, maandiko yanasema kuzimu kuna kutamani. Kila wakati hauheshimu hata mamlaka ya feri. Nani? Wewe. Hauheshimu hata mamlaka ya feri. Maandiko yanasema watu waheshimu mamlaka. Maandiko yanasema hivi. Saa zingine watu tunakuja mbio, huu mlango umefungwa, tunaupiga teke. Nani? Mungu anakuandikia. Feri unabebwa bure, hata ulipi. Ulipi na unapiga mlango teke, ingekuwa unalipa, hiyo feri sungeitia moto wewe. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Kama huwezi heshimu mamlaka, hauwezi mheshimu Mungu. Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki kama mimi ni mnafiki. Maandiko yanasema heshimu wazazi. Mzazi ni nani? Mzazi wa kwanza ni yule amekuzaa. Mzazi wa kwanza ni muumba wako. Muumba wako ndio mzazi wa kwanza. Mzazi wa pili ni yule amekuzaa. Mzazi wa tatu ni yule amekuzidi umri. Mzazi wa nne ni kiongozi ama viongozi wanaotawala nchi ama kwa dini au ni wazazi. Mwalimu ni mzazi wako. Unaheshimu mamlaka? Unaheshimu wazazi wako? Waishaje na walimu wako? Waishaje na wachungaji wako? Unawaheshimu? We, nani? Mungu anasema kuzimu kumeongeza tamaa yake. Mungu anataka wewe uongeze tamaa ya kutubu na kugeuka kwa njia mbaya, kwa sababu kama utaongeza tamaa ya kugeuka kutoka kwa njia mbaya, kuzimu inakutamani. Kila wakati unalala kwa, kila wakati unashiriki tendo la ndoa, kabla ndoa, kuzimu kunasema huyu mtu atakufa saa ngapi? Kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kila wakati unaangalia pornografia, kuzimu inakutamani. Kila wakati unaishi maisha machafu, maandiko yanasema. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefungua kinywa chake bila kiasi.
MV Konde abiria, tujaribu kuharakisha kutoka tafadhali, na tuwe waangalifu kwa sababu za usalama. Tusisahau mizigo yetu ndani ya feri.
Uliyebebewa mzigo twakuomba uandamane na mbebaji kwa sababu za usalama wa mzigo wako. Hakikisha umeshika mtoto mkono, beba mtoto usije mkapoteana. Uliyebebewa mzigo tunakuomba uandamane na mbebaji kwa sababu za usalama wa mzigo wako. Tujibidiishe tafadhali na tuzidi kuegemea upande wa kulia, upande wa kushoto, tutoe nafasi kwa hayo magari yaliyosalia ndani ya feri.
Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema geuka. Kuzimu na tamaa, na kuzimu imefungua kinywa chake. Wewe na tamaa zaidi ya kutubu, wewe na tamaa zaidi ya kugeuka kwa njia mbaya, wewe na tamaa zaidi kama hujaolewa uoe, ushiriki tendo la ndoa ndani ya ndoa. Wacha kufanya uchafu, wacha kufanya uchafu. Hujaolewa, ukipata mimba unafanya nini? Unaitoa. Kwa nini? Hauko tayari kuolewa. Mrasha, we nani? Nimesikia fununu Mrasha anakuja Likoni. Wanawake wa Likoni wako wapi?
Haya, tujibidiishe tafadhali abiria, tujibidiishe tuweze kuwapisha nafasi abiria wenzetu.
Wewe. Wewe kama geuka kutoka kwa njia mbaya mapema sana. Uwe na Yesu.
Punguza mwendo ili uweze kutoka kupishana na magari hatari. Kupishana na magari hatari.
Uwe na Yesu ndani yako. Mwanaume ambaye ana Yesu ndani yake ni msherati naturally. Hata bila kutenda usherati ni msherati. Mwanamke bila Yesu Kristo ndani yake katika asili, nature, ni msherati, automatically ni msherati. Mrasha akija hahitaji kukutongoza, nani? Hahitaji kukutongoza. Anaongea neno moja tu tayari wewe. Si wa kike tu, si wa kiume tu. Jiweke katika kiatu. Mrasha wa kike akikufuata ana pesa, akikutongoza, itachukua dakika ngapi kabla hujapata ukimwi? Yesu ndio speed governor. Yesu ndio speed governor ya kiroho. Akiwa ndani yako atakufundisha kuishi maisha matakatifu. Yesu Kristo. Geuka kwa njia mbaya, tubu. Tubu, muamini Yesu Kristo. Yesu ndio speed governor ya kiroho ya kukufanya uishi maisha matakatifu, uishi maisha masafi. Mungu anasema ugeuke kwa njia mbaya. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Ni lazima utubu dhambi zako. Lazima uziwache. Lazima uweke imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut mpendwa. Hakuna shortcut. Nani wewe? Hakuna shortcut. Ni lazima ugeuke kwa njia mbaya. Maandiko yanasema kuzimu ina tamaa. Kuzimu inakutamani. Tamani damu ya Yesu Kristo. Tamani damu ya Yesu Kristo isafishe dhambi zako. Tamani maisha ya Yesu Kristo yako ndani yako. Tamani haki ya Mungu yako ndani yako. Hiyo ndio uhuru. Yesu anasema anayezitenda dhambi katika Yohana 8:34. Yesu anasema anayezitenda dhambi, we nani? We huyu. Yesu anasema anayezitenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Utakuwa mtumwa mpaka lini? Utakuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Mpaka lini utakuwa mtumwa wa pornografia? Mpaka lini utakuwa mtumwa wa masturbation? Utakuwa mtumwa wa masturbation mpaka lini? Utakuwa mtumwa wa bangi mpaka lini? Mtumwa wa Adam, mtumwa wa shetani, Ibilisi mpaka lini? Mpaka lini utamuentertain Ibilisi? Mpaka lini utamuentertain the devil? Mpaka lini? Kumuentertain Ibilisi ni nini? Ni kuishi maisha machafu. Vuta bangi, entertain Ibilisi. Nenda club, lewa, entertain Ibilisi. Lala na malaya, entertain Ibilisi. Hiyo ndio unamuentertain devil mpaka lini? Yesu anasema katika maandiko kupitia Roho wake Mtakatifu. Yesu yuko ndani ya Isaia. Yesu. Maandiko anasema kwa Isaia 5 mstari wa 14, kuzimu iko na tamaa, imepanua kinywa chake. Kuzimu imepanua kinywa tayari kummeza mtu yote ambaye anaishi maisha machafu. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Yesu aliyekuwa msalabani, kwa nini aliyekuwa msalabani? Yesu aliyekuwa msalabani kwa sababu yangu. Yesu alikuwa msalabani kwa sababu yako. Dhambi zako na dhambi zangu ndio zilimpeleka Yesu Kristo msalabani. Yesu akapigwa misumari, Yesu akavalishwa kofia ya miiba, Yesu akapigwa mijeledi. Dhambi zako ndio zilikuwa zinafanya hivyo, zangu pia. Kwa nini? Ili tuwe huru mbali na dhambi na tusizitende tena, tuishi maisha matakatifu. Wewe nani? Wewe huyu, angalia. Leo weza kuwa hapa duniani ukisaga mugoka, ukisaga miraa, ukisaga pombe, lakini Yesu anasema kwa maandiko katika Mathayo, utaenda kusaga hiyo meno. Kuna mahali utawekwa, kutakuwa na kilio, kilio na kusaga meno, kilio Na kusaga meno. Kabla haijakuwa hivyo, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, wachana nayo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu ni mtakatifu na si mnafiki. Mungu ni mtakatifu na si mnafiki. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ikimbie zinaa, ikimbie zinaa kwa kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka toba. Ukiwa na Mungu hauna ushirika na uovu. Hakuna venye unaweza kuwa na fellowship na ibilisi na uwe na fellowship na Mungu. Mungu anakuambia kuzimu na kutamani, geuka kutoka kwa njia mbaya. Kuzimu imeongeza, imefungua kinywa chake, kuzimu kuna kutamani. Geuka kutoka kwa njia mbaya kabla hujazama kuzimu, kabla kuzimu haijakumeza, igeuke njia mbaya. Hakuna shortcut, lazima twende, lazima twende vile imewekwa. Mungu anataka toba. Huwezi lala na malaya alafu tarajia uende kulala kwa kifua cha Abrahamu, haiwezekani. Geuka kwa njia mbaya. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu dhambi, lazima muamini Kristo, lazima uishi maisha matakatifu. Hakuna shortcut.